Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Waandishi wa habari, waheshimiwa wananchi, taarifa kwa vyombo vya habari. Mahakama Kuu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Masjala Kuu ya Dar es Salaam, leo imetoa uamuzi wa kesi namba 23 ya mwaka 2016 ambayo tulifungua kupinga uamuzi wa msajili wa vyama vya siasa kuingilia maamuzi ya ndani ya chama pale alipotangaza kumtambua Profesa Ibrahim Lipumba kuwa mwenyekiti wa CUF licha ya kujiuzulu na mkutano mkuu wa taifa wa chama kuridhia kujiuzulu kwake. Katika uamuzi wake, Mahakama Kuu imesema kwamba msajili alikuwa na mamlaka ya kufanya alivyofanya. Si nia ya mkutano huu kuendeleza mabishano kuhusu suala hili. Itoshe tu kusema kwamba kwa tafsiri yetu, huu ni mwendelezo wa mpango uliosukwa na dola kwa lengo la kuihujumu na kuidhoofisha CUF, ikiwa ni sehemu ya mkakati mpana wa kuhujumu demokrasia nchini. Tumeshuhudia serikali kupitia ofisi ya msajili wa vyama vya siasa na wakala wa usajili, udhamini na ufilisi RITA, lakini pia polisi, bunge na mahakama, vyote vikiwa sehemu ya mkakati huu. Dalili ya mwisho tulisema kwamba kuahirishwa kusomwa uamuzi wa kesi hii kutoka tarehe 22 Februari hadi leo tarehe 18 Machi ulikuwa na lengo la kutoa nafasi kwa upande unaobebwa na dola kuandikisha tena bodi yao ya wadhamini na kufanya mkutano mkuu fake, ili wakati uamuzi unatolewa iwe imetuingiza katika mgogoro mwingine. Labda lengo ni kutufanya tuendelee kupanda na kushuka mahakamani huku tukishindwa kufanya shughuli za kisiasa. Sasa imetosha. Mapambano ya kisiasa lazima yaendelee. Kwa msingi huo, mimi na wenzangu katika uongozi tumetafakari kwa kina juu ya upi uwe mwelekeo wetu iwapo maamuzi ya kesi yangekwenda hivi yalivyokwenda. Tumeona njia sahihi ni kutafuta jukwaa jingine la kuendeleza mapambano ya kisiasa tuliyokuwa tukiyasimamia kupitia CUF. Jukwaa tulioamua kulitumia kwa kuelekeza nguvu zetu zote ni chama cha Alliance for Change and Transparency. Tunaendelea. Hivyo nawatangazia Watanzania wote na hasa wanachama wa CUF walio wengi waliokuwa wakitunga mkono kutoka kila pembe ya nchi Tanzania bara na Zanzibar kwamba mimi na wenzangu tunajiunga na chama cha ACT Wazalendo.
Tunawaomba na wao wote waungane nasi kujiunga na jukwaa hili jipya ili kuendeleza kazi kubwa tuliyokuwa tukiifanya kupitia CUF. Nichukue fursa hii kwa niaba ya wenzangu kuwashukuru wananchi wote waliojitolea kwa kutuazima nyumba na sehemu zao kutumika kama ofisi za chama za ngazi mbalimbali katika kipindi chote tulipokuwa CUF. Na waomba waendelee kutunga mkono huko huko tunakokwenda kwa kuendelea kutuazima nyumba na sehemu hizo sasa zitumike kwa jukwaa jipya linaloelekea la ACT Wazalendo. Nimalizie kwa kuwaambia Watanzania wenzangu kuwa mapambano ya kujenga demokrasia na kusimamisha utawala wa haki unaoheshimu utawala wa sheria si kazi ya lelemama. Tumefanya kazi kubwa mpaka hapa tulipofikia. Jahazi la kutufikisha kwenye Tanzania mpya inayoheshimu utu, ubinadamu, haki na yenye neema inayofikia wananchi wote. Jahazi hilo ni ACT Wazalendo. Pamoja na kuamua kulitumia jukwaa la ACT Wazalendo, niwahakikishie kwamba bado tunaamini katika ushirikiano wa vyama vyote makini vya siasa na makundi mengine ya kijamii katika mapambano yetu ya kuleta demokrasia na haki nchini. Hatua tunaochukua leo ni kuandika historia mpya ya mabadiliko ya kisiasa Tanzania kote bara na Zanzibar. Umma haujawahi kushindwa popote duniani. Umma haujawahi kushindwa popote duniani. Ndivyo historia inavyoonyesha kote. Hatuna wasiwasi kwamba umma wa Tanzania nao utashinda. Kauli yangu kwa wanakafu wote wanaotunga mkono na Watanzania wote kwa jumla ni kwamba wakati ni huu, wakati ni sasa. Shusha tanga, pandisha tanga, safari iendelee.
Mheshimiwa Maalim Seif Sharifu Hamad.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.